Nitawapa nafasi.
Asante sana na hongera ni kwetu sote wa Tanzania. Haikuwa kazi rahisi kupata matokeo ugenini na moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu ambazo zina msuli mkubwa, lakini hatimaye tumefanikisha na kuweza kufuzu kwenda AFCON 2023. Lakini shukrani kwa Watanzania ambao walikuwa nyuma yetu, shukrani kwa waandishi wa habari ambao walikuwa bega kwa bega na sisi, lakini asante pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye wakati wote tumekuwa naye pamoja, amekuwa akitoa ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa chachu. Na kikubwa ni Tanzania bendera kuweza kupepea vizuri, na bendera imepepea ugenini na hatimaye bendera ya Tanzania inapepea mpaka Ivory Coast.
Ndio, Ndimbo, umekuwa unasafiri na timu, tuambie timu yetu imekuwa inafanya, imeweka kama rekodi fulani hivi ugenini, hatujawahi kupoteza mchezo wowote.
Yaani jambo kubwa ni jambo kubwa kwa maana kwamba kila mchezaji anapoondoka hapa kwenda kucheza mchezo wowote, maanake anajua kwamba amebeba matarajio ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini, maanake kila mmoja anapambana vile ambavyo inawezekana. Lakini hata hapa nyumbani pia tumekuwa tukipambana na Watanzania wanapojitokeza kwa wingi uwanjani, wachezaji pia wanaona kwamba ni jambo la nchi, kwa hiyo wanapambana mara zote, na ndio maana unaona hata kwenye kufuzu kwetu ziko mechi ambazo tumepata ushindi wa hapa nyumbani, lakini kuna mechi ambazo tumepata matokeo ugenini. Kwa jumla yake tumeweza kufuzu kwenda AFCON.
Wenyeji wa huu mchezo walionekana kutokuwa na matokeo, yani hawakutaka kupata matokeo yale ya lazima, lakini ndani ya uwanja tuliona kuna vurugu ambazo ziliendelea. Shida ilikuwa ni nini?
Kama wangekuwa hawataki kupata matokeo, kwa nini walikuwa na makasiriko? Maanake walihitaji matokeo, na ndio maana unaona kwamba hata wao pressure ilikuwa iko juu zaidi, kwa sababu pia kumaliza mechi zote ukiwa umeshinda ni jambo kubwa na ni rekodi kubwa, maanake rekodi ambayo wameikosa na waliovuruga ni sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipe hongera sisi Tanzania kwamba tulicheza vizuri na ndio maana tukapata matokeo ya ugenini dhidi ya Algeria.
Ndimbo, tumalize na taarifa ya kikosi. Mmerejea, tunafahamu kwenye kikosi kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika, wote wamerejea, wapo Tanzania au mmeachana huko, wengine wamesharudi kwenye majukumu ya vilabu?
Tunafahamu kwamba baada ya mechi za national team manake wachezaji wanarudi kwenye klabu zao. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nje wengi wamekwisha jiunga na klabu zao, na hata hawa ambao wanacheza nyumbani manake ni kwamba pia wanakwenda kujiunga na klabu zao kwa sababu kuna majukumu ya klabu zao pia.
Kwa hiyo hamjarudi nao.
Shukrani.